Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji popote ulipo, tazama leo ni siku nyingine tena Mungu ametenda, amefanya kwa uwezo wa nguvu zake. Ametupa neema na kibali watu wake katika maisha haya kuiona siku njema. Napenda nichukue nafasi hii kukaribisha katika kipindi cha Command Your Day hapa hapa Chomozani. Na siku ya leo katika kipindi hiki cha Command Your Day uko nami Bi wa Mungu, mtu wa Mungu Joshua BM. Bwana amenipa neema na kibali nisogee mbele zako kupitia Command Your Day hapa Chomozani, nikuletee neno la uzima pamoja na maombi. Amen. So ninakusii endelea kuconnect, endelea kujiungamanisha katika kipindi hiki. Mungu yuko pamoja nasi na atakusaidia. Haleluya. Basi tuombe ili tuweze kuendelea. Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejawa na utukufu wako. Hosana juu mbinguni, mbarikiwa ujaye kwa jina la Bwana. Asante maana unatawala, tena unatawala milele. Uhimidiwe, ubarikiwe. Wakati una majira tunapojifunza neno lako, Bwana, fungua fahamu za kila anayesikiliza neno lako la uzima saa hii. Moyo wake ukafunguke kupokea neno la uzima. Bwana, ukamuumbie moyo ambao utaweza kustahimili neno na kulipokea, moyo ambao ni udongo mzuri, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, nisaidie kunena neno lako peke yake, katika jina la Yesu, amen. Karibu sana mpendwa mtazamaji kwenye kipindi hiki cha Command Your Day. Tuangalie katika kitabu cha Isaya, Isaya sura ya 51 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Maandiko yanasema, nisikilizeni ninyi mnaoifuatia haki, ninyi mnaomtafuta Bwana, uangalieni mwamba ule ambao mlitolewa kwa kuchongwa, na tundu la shimo ambalo mlitolewa kwa kuchimbuliwa. Mstari wa pili, mwangalieni Ibrahimu baba yenu na Sara aliyewazaa, kwa maana alipokuwa mmoja tu nalimuita, nikambariki, nikamfanya kuwa wengi. Mstari wa tatu anasema, maana Bwana ameufariji Sayuni, amepafariji mahali pake palipokuwa ukiwa, amefanya jangwa lake kuwa kama bustani ya Edeni, na nyika yake kuwa bustani ya Bwana. Furaha na kicheko zitaonekana ndani yake, kushukuru na sauti ya kuimba. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Now, katika kitabu hiki cha Isaya sura ya 51 mstari wa kwanza hadi wa tatu, nimepata ujumbe ambao nimeuita unatazama nini? Haleluya. Unatazama nini? Ndiko anasema Bwana akaanza kunena kwa kinywa cha nabii, akiongea na wana wa Israeli, akizungumza nao katika hali ya kuwaonyesha ahadi kwa wale ambao wameamua kumtafuta Mungu katika haki, wale ambao wameamua kumwamini Mungu katika haki. Sasa anawakumbusha, anawaambia, ninyi sikilizeni anachokisema Bwana, muendelee kuutazama mwamba ambao kwake huo mwamba mlichongwa, mkatolewa pale kwa kuchongwa kutoka katika ule mwamba. Lakini pia katika shimo ambalo katika hilo shimo ndani yake, humo kwenye hilo shimo ndani yake ndimo ambapo mlitolewa mkachimbuliwa kutoka katika hilo shimo. Now, anazungumza vitu viwili hapa katika huu mstari. Kitu cha kwanza ambacho anakizungumza, anazungumzia unabii ambao ni kwa ajili ya Kristo, ambapo sasa Kristo atakapokuja, wakati ule anazungumza alikuwa hajaja, kwamba anapokuja Kristo ni mwamba ambao huu mwamba kwake yeye tutazaliwa kutoka katika ule mwamba.
Bwana asifiwe. Sasa ili tuendelee kustawi na tuendelee kujengwa na tuendelee kuimarika, lazima tukubali kujengwa na kutazama ule mwamba ambao kutokea kwenye huo mwamba tulichimbuliwa, kutoka katika ule mwamba tulichongwa. Glory to Jesus. Tumechongwa kutoka katika mwamba Yesu. Maisha yetu yamechongwa kutoka katika mwamba unaitwa Yesu. Kuchongwa maana yake ni kutengenezwa katika namna fulani. Amen. Kuchonga, mtu akiwa anachonga kitu chake, tuseme mfano picha fulani anaichonga kutoka katika mti, maanake anajaribu kutengeneza shape ya mwonekano wa aina fulani. Now tunaambiwa tusiache kutazama mwamba ambao kutokea katika ule mwamba tumetengenezewa aina fulani ya ushindi. Oh my God. Kutoka katika mwamba Yesu tumetengenezewa aina fulani ya nguvu. Kutoka katika mwamba Yesu tumezalishiwa mafunuo mazito. Kutoka katika mwamba Yesu tumepewa uweza wa kufanyika wana wa Mungu. Anasema tuendelee kutazama mwamba. Lakini pia anasema tuliendelee kulitazama shimo ambalo kwalo tulichimbuliwa kutoka katika hilo shimo. Glory to Jesus. Liko shimo ambalo fanyaje tulichimbuliwa kutoka katika hilo tundu, linaitwa tundu. Sasa katika lile tundu maana yake ni kwamba mahali ambako tulienda kuchukuliwa, tulikuwa katika shimo, katika tundu ambalo tumepotea. Glory to Jesus. Tumeharibika, lakini tukatolewa huko na Yesu Kristo akatuzaa kutoka ndani, akatuzaa, akajifungua sisi kwa sababu ya damu yake iliyomwagika na maji yaliyotoka ubavuni mwa Yesu. Tukazaliwa tena viumbe hai, tukawa na uhai katika Kristo. Na ndio maana kushinda kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Kushinda kwetu sisi si katika wingi wa ujuzi wala nguvu. Kushinda kwetu sisi ni ndani ya Kristo. Ndio maana kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 37 anaandika wazi, anasema na katika mambo yote katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda katika Kristo ambaye ni mwamba wetu, katika Kristo ambaye yeye ametuzaa ndani yake. Sasa anasema kitu cha ajabu, anasema huyo Bwana tutakapozidi kumtazama kama mwamba, tutakapozidi kumwangalia huyo mwamba ambaye kwake yeye tumechongwa tukafanyika wapya, anasema Bwana ataachilia faraja katika maisha, farijiko ambalo hauwezi kuelezea, hauwezi kulitafakari wala kulitazama, kwa sababu asili yake haina mwanzo wala haina mwisho. Asili yake sio katika vitu viharibikavyo au katika wingi wa maneno, bali asili yake ni Mungu mwenyewe. Alafu anasema ndipo huyo Bwana atakapopafariji mahali palipokuwa ukiwa. Manake anaposema kufariji mahali palipokuwa ukiwa, maana yake anasema kuna wakati umetembea katika hali ya ukiwa, kuna wakati umetembea katika hali ya ukiwa, umeishi katika hali ya ukiwa ya tosha. Bwana anaachilia faraja katika maisha yako, na faraja anayoiachilia ni kwamba anarejesha utele katika hali ya ukiwa, anaondoa ukiwa na anakupa utele, anakupa bubujiko, anakupa faraja. My God, hallelujah. Anaongea anasema atafanya jangwa kuwa bustani ya Edeni, mahali ambapo hapana kitu. Jangwa ni sehemu ya ukame. Jangwa ni sehemu ambayo ni tambalale, imejawa na kila aina ya mchanga, kila aina ya kuna aina fulani ya wanyama na nyoka fulani wanapatikana katika jangwa, wa ajabu sana. Kule kwenye jangwa kuna jua kali, kuna hali ambayo si shwari wala sio nzuri. Sasa Bwana anasema kwa sababu unamtazama yeye, hautazami vitu vingine. Anasema atafanya jangwa lako kuwa kama bustani ya Edeni. Na unajua katika bustani ya Edeni kulikuwa na kila aina ya uzuri, kila aina ya chakula, kila aina ya uzuri.
Ulipatikana kwenye bustani ya Edeni. Oh my God, Bwana Yesu asifiwe. Kwa amenituma asubuhi ya leo Adonai Elohim ili nikueleze habari hizi kwamba unapozidi kumtazama Bwana, Bwana anashughulika na kubadili ukiwa kuwa hali ambayo sio ukiwa tena. Bwana anabadili jangwa kuwa bustani ya Edeni. Bwana anabadilisha nyika kuwa bustani yake. Anarejesha furaha na kicheko, na sauti za shukrani na kuimba zinaanza kusikika ndani yako. Asubuhi ya leo unavyoondoka, unavyoenda, nenda kama mtu ambaye unajua niko chini ya mwamba, nimejengwa juu ya mwamba, nimewekwa katika mwamba hauteteleki, mwamba usiohangaika, mwamba ambao hauwezi kuharibiwa na chochote. Na ukitembea na huu ufahamu, unajiambia mimi ni wa kuona ushindi, hakuna ukiwa ndani yangu, ndani yangu kuna utele, ndani yangu kuna kila aina ya uzuri, hakuna jangwa ndani yangu, ndani yangu kuna kila aina ya uzuri ambao unauhitaji kwa jina la Yesu. Unapoanza kufanya mambo kama haya na kujitazama kwa namna hii, unaanza kumruhusu Bwana sasa afanye kazi yake ambayo yeye anatimiza neno ambalo ameliachilia katika maisha ya wanadamu. Amen. Kwa jina la Yesu Kristo, kila aina ya jangwa lililokuwa limekaa kwenye maisha yako kwa muda mrefu, sawa sawa na neno la Bwana, ninaligeuza hilo jangwa kuwa bustani ya Edeni, kuwa kila aina ya uzuri, kuwa kila aina ya uhitaji, kuwa kila aina ya chochote kizuri ambacho unakitamani. Kwa jina la Yesu Kristo, ninakemea nyika kwa jina la Yesu igeuke na kuwa bustani ya Bwana. Bwana ni furaha na amani na uzima, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Sante Roho Mtakatifu, maana wewe ni mwema, katika jina la Yesu, amen. Mpendwa mtazamaji, hili ni neno la Bwana pamoja na maombi. Umekuwa nami katika kipindi hiki cha Command Your Day, Bi wa Mungu Joshua BM, na siku ya leo nimekuletea neno la uzima pamoja na maombi. Kwa mawasiliano unaweza ukanipigia kwa namba ifuatayo: 0678422984. Kwenye mitandao ya kijamii napatikana Instagram, TikTok, Facebook, ni follow, niko pale, utajifunza mengi. Lakini nakushauri subscribe kwenye YouTube channel yangu, jina ni Joshua BM. Karibu sana, Mungu akubariki, siku yako imebarikiwa. Shalom shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.